So hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth and having fun. And today guys, I want to appreciate each and every one of you for taking your time to watch this video. Today I have brought a little bit of a different video because I have brought someone very special to me. It has been so long since nishaimleta once, but it has been so long since niwaimleta kwa hii channel. I think the last time I brought her was the time nilitrend kwa YouTube and kwa social media, the time mambo haikuwa mazuri pale. I think ilikuwa December ama ni January hapo hivyo. I think it was around December, January hapo. That is the last time I brought her onto this channel, you guys. And to the people who told me that I look good without makeup, with this hair, you have inspired the look of today. Today we said, actually let us sijari touch you, so ati venye mtu anasemanga let me touch up. I was like, hey, my people said I look beautiful, so let me do just some lip balm and something, then go to the podcast. So now, ladies and gentlemen, sisi wote we are just chilled. Tukasema tulikuwa tumetulia, we are somewhere somewhere to see somebody somebody. We will not say who. If we will do the video with that somebody somebody, we are going to show you guys where we are. But right now, right about now, ladies and gentlemen, let us all put our hands together for the beautiful Julia Kerengo, our second born. Ah? I tell you guys, nakwanga na sisters wengi wengi. Hawaii. Hey. Unakisiurahe.
Mm.
Njirega ya kisi.
Pole. Love it.
By the way, Njirega ya kisi. The last time I received a kiss, I can't even remember. How do you guys feel? Like when you're married, do you get kissed every morning? Like, ama what happens?
I think maybe an emotions. Naendanga na emotions.
Like for you, how long have you gone without a kiss? Or with a kiss? Like how many days can you go without a kiss as a married woman?
What? To tell you the truth, it can be long.
Long or
Yeah, long.
long, how many days?
But si eti kuna beef ama nini. Yeah, it can go even for a month.
A month without a kiss?
Yes.
Kwani how bad is kwa kina ndoa?
Kwa kina ndoa si kubaya, si eti kuna vyenye.
Eh.
I don't know. I think ni kwangu. Ni kwangu. Hizo vitu zinakuja.
Okay, what makes you kiss? How many years have you been married?
How many years? It was in 2014. From 2014, that is 12 years.
Yeah, so 12 years.
Yeah.
How old is your firstborn?
She'll be turning 12 September.
And you don't kiss every day? I thought 12 years.
Every day.
Eh.
Maybe to pecks, hivo.
Pecs ni every day.
Mostly kama mtu amelala.
Oh, unalala hivyo unasikia mtu amekupek.
Na hujasikia. Na mostly sijasikia.
Oh. Oh.
Mostly sijasikia.
Ah, shut up.
Yeah.
Eh, okay.
Yeah.
What do you think?
But not bad. It's not bad. Marriage is not bad.
Hebu salimia watu.
Hello guys.
Yes.
Huyu ndo sister ya Luciana.
Yeah. So first of all, before tuongeza kwa kina ndoa, I would like you to greet my audience.
Yeah.
They are called Luciana Realities fans. My gang gang is right here. You can say hi to them.
Hello Luciana.
Ara na ero.
Hello Luciana Realities.
Ay, ay, ara na ero.
Oh.
Luciana Realities.
Hi Luciana Reality
Yes.
fans.
Yes.
Yes. Hello Luciana Reality fans.
Yes. Yes.
Me, I'm the sister, the second born.
Yes.
Yeah. Hello. Ndio mimi nimeingia.
She's the second born and I'm the fourth born sister.
Yeah.
Yeah, her name is Julia.
Julia, Judy, Julia wa Maitha, Judy.
Kotarakimera rĩtwa. Yes.
Yeah.
Yeah, Juliana.
Those are my names. Julian.
Oh, si Juliana. Ni Julian.
Yeah.
Julian, si Juliana.
Oh yeah, Julian.
Yeah.
It is nice to see you after quite a while.
After like forever. It's last year. It was last year.
No, it was this year January or last year December.
No, it was last year December. Yeah.
For real? That's crazy.
Yeah, I remember there was something that we said na wewe tukasema January nitadu.
What was I supposed to do in January?
Don't worry, I remind you.
Like, what was I supposed to do?
I remind you.
Nilisema kwa kamera?
No.
Oh, sikusema kwa kamera.
Ah, ah, haiko kwa kamera.
Oh, nikasema January I'm supposed to do.
Wacha mwaka ivuke. Yeah, tulikuwa tu no, tulikuwa tu na wewe.
Nilikuwa nafaa kufanya home.
Tutaongea na wewe bado.
Hey, lakini si kitu mbaya.
Yeah. Ah, ah, si kitu mbaya.
Okay.
Yeah.
I think this year has been one of my busiest years. And I thank God I prophesied where I am right now.
It's good.
Do you remember vile nilikuwa nimekula mashida aki the last time? Guys, let me tell you. The last time tulipatana Judy, mimi last year nilikuwa nakuja kwako almost every day.
Yeah. Na unajua kuna venye unaangalia mtu unajua this is a hard time. Huku unakuja, actually wacha nikukumbushe, sijui kama ulijua nilijua.
No.
There was a time ulikuja ndio nijue sasa kabisa kabisa uko na shida mingi, kuna mashida zinakusumbua. I remember there was a time you came here ukaniambia kuna time mtoi ukampeleka hosi, alikuwa ushago.
Hebu kwanza.
Yeah.
Oh, ukajua nimepeleka mtu ushago ndo ukajua nime.
Ulitoka Nairobi ukaenda ushago juu ya mtoto.
Yeah.
Ukaenda ukampeleka hosi and then hapo mbele ndo nikaambiwa bado kuna time mtoto akakuwa mgonjwa na mamangu akasema it's like lakini si eti ni ti ati ni kaundu kanene ona ndingĩenda Lucy amenye nĩ akamenya ahona.
Taria na Gikuyu.
So nikajua like okay, but it will be well.
Siko fast. Umenirudisha
Asa tutakĩrĩ hau hatuko hapo. Yeah, over that.
Guys, let me tell you, last year was crazy for me. Mi saa zingine naonanga mtu akiniambia sijui nini nini nini. And I just remember those days. Oh my God.
Ah, ah.
Hata nilikuwa naambia marafiki zangu juzi akina 90 nawaambia November. Hey. By the guys, I was telling you, you see last year, the whole of last year, I used to come here to go to her place almost every now and then. Because hadi kuna time nilikuwa naitiwa kazi, huna msichana wa kazi. Hey, unashindwa kulipia mtoto daycare, unampelekea sistako. Nilikuwa nakuletea mtoto, namuendea, namkujia after a few days. Juu naona kumleta nitatumia 100 fare. You know.
Yeah.
Then nimkujie after like 3 days, nitakuwa nimetumia 200.
Mbili.
Lakini nikisema ni kumwacha daycare, kila siku ni 150. Naona nitasave 50.
Yeah.
Na hiyo 50 tunaweza kula. You know, and I remember, mi naambianga akina 90 na marafiki zangu, kuna time tulikuwa tunaenda ku house hunt. Na si kitambo, November, that is like 7 months ago. Tukitafuta nyumba ya thao mbili, nihame nianzie from scratch. Nilikuwa nishaamua by the way. Nilikuwa nimefika pahali nikasema acha mtoto akae ushago, nimtafutie mtu wa job, mi nikuwe tu na kanyumba ka thao mbili, then nikuwe na travel. Si nilikuwa nimekwambia nitakupea vitu zote.
Hey, and I was like, sasa unasema aje? Unawezaje kuwa, mbona urudi nyuma hivyo? What is happening?
Ulikuwa unajiuliza hivyo?
Hey, alafu tena siwezi kuonyesha pia hiyo kitu inaniuma, ndio na wewe usiumie zaidi, usione unafanya nikuwe troubled.
Eh. Oh. Yeah, ulikuwa unashinda hizi mashida zimekuwa mingi sana.
Mashida zimekuwa mingi aje?
Yeah.
Like, okay, yes, tunaenda kutafuta nyumba.
Aje unasema ati ubaki na kitanda na kanyumba kadogo? How? Alafu nilikuwa naona, hivi venye unaishi maisha, unachukua video ukifanya kupika, unapost YouTube. Sasa nilikuwa najiuliza, ndo huyo wewe umepeana hizo vitu unasema upeane. How will you be making these videos? Ama hata video utapoteza, yani like unaanzia scratch from where? Hiyo ni kitu nilikuwa najiuliza sana.
I didn't know from where. Mi nilikuwa nimefika mwisho kabisa. Hata sijui. Nilikuwa nataka nianze ku travel. Like, unaona nikikuwa tu na kanyumba kenye at least naweza potelea nilalange. Sometimes mind yangu inaniambia ama nikuwe naishi na Nyambu.
Eh, hata hiyo ushainiambia.
Juu nashindwa. Like kuna time unaweza kuwa pahali kwa life hadi nothing is making sense in your life. So nilikuwa naona at least the small money I will be making nikuwe na travel nayo. At least hata nikitravel naweza na make videos, naeka YouTube, nini nini, at least nipate purpose kwa life.
Oh, ukiwa na huko.
Yeah, nikiwa tu outside my house na huko.
Mtu akiwa na shida, nyumba yako ukiingia, kuna venye
Inaamshanga mashida.
Yeah.
Yeah.
Kama kichwa haiko inauma, uko na huko umecheka na watu, ukifika kwako unashindwa, "Ai, narudi tu hapa kama mashida ziko mingi."
Yeah. I know. I know.
Yeah. But it was like
So mi nilikuwa, I was there. Guys, I'm telling you, I used to pray and fast almost every day. Nilikuwa nakuja huku na kukujia, tunaomba, tunasikia maombi ya nyumba ni kama haifiki, tunatoka nje, tunaenda pahali kwa bush, kwa kichaka, tunakaa huko, tunaomba, tunashikana mkono.
uko juu, uko kichaka, Umejaribu hiki, umejaribu hivi, mpaka unashindwa, ai. It's like, alafu unasikianga kuna block.
Yeah. Okay, hizo vitu, those blocks, saa zingine it's a process.
Unasikianga there is a block.
Siwezi sema hata saa hii I've been able to overcome everything, every challenge, but at least
But you know ukiongea na Mungu wako, kuna venye unasikianga
yeah, kuna kitu imefunguka.
kuna venye inaenda.
Yes.
But unasikia hata ukiongea, it's like unaongea kuna up, yes, unasikia ni kama inakurudia.
Na haipiti hapa. Yeah, unasikia ni kama maneno. Unasikia hiyo maneno ni kama haipiti hapa, but there are times you pray and you feel like
Yeah. Unasikia hata like unasikia hata Mungu alikuwa amekuja ako.
those days, how are you feeling? Like, how did you used to feel?
Kulikuwa na block.
There was a block.
Yeah, there was a block. There was a block.
Aki.
It was like an echo.
Aki.
Unasikia imegonga mahali na inakurudia.
Aki.
Yeah.
Mi saa zingine naonanga mtu akiniambia sijui nini, sijui nini, ati oh nini nini nini, and I'm like, wareko, wareko, why you there? You know? Hai.
Hĩndĩ ĩyo warĩ kũ?
Juu mimi
Hĩndĩ ĩyo warĩ kũ?
alafu nitakonyororio.
Yeah. Kwanza tebu kumbuka. There was a time.
Hadi family members wakijua mmekosana na fulani wanaenda kucomment huko kwa yeye.
Oh yeah. And they follow.
Like unapata unaingia online and you're like, your auntie liked this, your cousin liked this.
Yes. And still,
And you're like, what? Na anasema she's so beautiful. Oh my God.
yeah. Kuna vitu nilikuwa naona na Mungu ni faithful sana 'cause sikuwa na phone. Vitu zingine unasikia zimekufika mahali. Like hiyo one time kupitia naenda napatana nazo, unasikia like, huh? Huyu mtu ni kutrigger na trigger mahali ama ni venye watu hukua wamejifichia mtu hivo. Like, do people laugh with you?
Yeah. Na lakini deep within they don't even like you.
Ndani, yeah.
They are happy time yenye you are suffering.
And you are carrying their blood.
Imagine you carrying their blood. Yeah.
I wondered.
But mi husema I think me am nakwanga one person, sikwangi na so much expectations on anyone. Mi utawahi sikia nimeketi pahali nimekwambia fulani amenionyesha madharau na venye nimewahi msaidia, ama nikae hivyo juu na go through certain problems, nianze kuteta nikisema, "Oh, imagine na go through hii hii na Judy wetu ako na hii ama nani ako na hii." God alinipatia grace ya kutokuwa entitled kwa anyone.
Kujitegemea.
Yeah, like even in the lack, mi sijai keti hivi chini nikaanza kufanyia mtu wetu hesabu, nikaanza kusema ati, "Oh, na go through hii na sistangu ako hivi ama nani ako hivi, anti yangu sijui anafanyanga kazi wapi na hanipatii kazi." Sijawahi kuwa na hiyo mentality hata kidogo, na siwezi taka hata iniingie, juu hizo ndo vitu zenye hutuletea traumas kwa life. That is how you get into depression so easily. Unajua ningekuwa nakaa hivi naona like family members are the one who are supposed to come through for me. Probably unaona kama huyu mtu anafaa ku come through for you, but probably they are not even able to.
And still, yeah, they are not able to. Na still, unajua kuna venye being in touch with someone, ujue hali yake, like uko kwa hali gumu, nikutafute, unasikianga there is someone somewhere thinking about you. Still unakaa hivi, unagojea, aki sistangu hakunipigia. Aki mpaka anti yangu, and the way naji nini huwa namtafuta, like kwa nini saa hii hanitafuti? You see?
Me, I think sijai jiuliza hata. Actually, yes, I enjoy nikiwa na mashida, huwa na enjoy when you people just keep distance unless tunasaidiana.
When you are alone.
Yeah, kama hatusaidiani, you just keep your distance. Mi hutawahi sikia nikiteta ati unipigiangi simu. Hata nishaikuuliza?
Ah, no.
Yeah, ni ngumu sana mi unipigie simu.
Just once.
Yeah.
Uliniambia ni unanikumbuka, sikukumbukangi.
Yeah, wewe na wewe ni hivyo. Wewe kwanza wewe. Wewe ni hivyo. Wewe ni mimi. Siku hizi sema tu. Time niliacha kukupigia simu, wewe unaacha tu pia.
Naona ni kama hayo, kwa hivyo hanitafuti. Hata mi simtafuti.
Juu nikikuwa busy na mimi siwezi piga simu.
Nikipiga simu ukose kushika, alafu usipige kuniuliza nilipata missed call. But siku hizi huwa na understand juu tuko na watoto. Sometimes nikipata missed call na sikuiona imekatwa, imetoka hapo kwa missed call hapa juu. So na understand. Pia uko na mtoto, naweza kuwa pia nilikupigia. Nilikupigia kama iko na mtoto.
But I thank God, like you guys, like me sitting down here, I'm like, where we battled.
Unakumbuka there was a time, ile time tulipanda huko juu. Time nilikuwa, I think tulienda mpaka wapi? Time Huko karibu na barabara.
Huko karibu barabara.
Venye tulienda, unakumbuka ile simu ulinini hapa? Ile simu ulipiga mtoi akiwa msick. Ukapigia babake simu. And I was like, ni kama huku unataka nijue, but nilisikia, unajua I overheard, ni venye unasikia background ya simu ikiongea na unaona mwenye anaongea hataki usikie. It was like mtoi, si tulikuwa na mtoi huko. Akasema unahitaji pesa ya mtoi, umempeleka hosi, ulikuwa umempeleka hosi na ni dawa, dawa ndo ulikuwa uchukue.
Oh, yeah.
Dawa prescription imeandikwa and you needed just 1000.
1000, yeah, I remember now. Yeah.
Kapiga simu, nimepeleka mtoto hosi na niko na hiyo prescription na dawa, nilikuwa nataka unitumie 1000 nimchukulie hizo dawa. Nikasikia umeambiwa ndũngĩhota gwĩtũma ta single mother arĩa angĩ. And I was like, nikaangalia expression yako, unakaa just cool, ni kama hujaambiwa kitu baya. Nikajua wewe hutaki nijue, but nimesikia hiyo kitu iliniuma. Eh? Just 1000 ati huwezi jituma kama single mother wale wengine. Huyo msee nilisikia like
I know.
Huh?
I know. Unajua story yako wewe tu mwenyewe ndo unajuanga.
But
Like I think
But that is bad. Mtoto ni wako na unajitanisha wewe ni baba ya Na naona video zingine hapa ati mtoto atajua ati bado nilikuwa na I cared.
I know. I know. I know.
He will remember.
I know.
Na nakumbuka nikisikia kwa background ati huwezi jituma kama single mother wale wengine.
I know. I know.
Yani yes, utatuma, sitasema hakutuma 'cause alituma na ukaendea dawa, but mbona mimi unionyeshe it's like I'm nothing kwa sababu unajua sina, ati huwezi jituma kama single mother wale wengine, and that 1000 is just, it's like a bean seed.
Yeah, a drop of water in the ocean at the moment. Yeah. I remember also my child getting sick and us not being able to pay rent. I remember we used to sleep kwa floor. Na hiyo time hata sikuwa nimechukua nyumba. And then mtu anaenda ananunua gari mpya, anauza ile gari mlikuwa nayo, ananunua mpya, and then the first destination ni kwetu home. After amenunua gari, kwanza aende afloss kwa wazazi wangu, ati ako na gari mpya.
Msichana wenyu amepoteza tajiri, nikipanda ndio anaenda.
Eh, mjue ako na saa hizo ati hĩndĩ ĩyo kana karainaina Ĩ wandigire ngĩtonga ndwarĩ njata.
Ati rĩrĩa na wandigire rĩrĩa ndatongire.
Rĩu tũmaũndũ ta tũu rĩmwe ndirikanaga, rĩmwe ngaigua gũtheka tondũ wa rĩrĩ, okay.
No wĩ kega. Niĩ ndakũrorire ũguo ngiuga, Ngai, gaka nĩ gatumia ga biũ, gaka nĩ gatumia ga biũ, wathecwo kĩu and it's like unacheka cheka hivi, ni sawa, haya nĩ ũgũikia like ha? Nikakuangalia hivi nikajua we hutaki hata nijue kenye kimeendelea, no nĩ ndaigua na juu hutaki nijue.
Eh, he hĩndĩ ndagire rent ngĩrwo ngiuga ndũthome ai mimi sitamaningi life ya kukua nasikianga watu wakisema ati sijui, oh, nitapeleka mtu kotini, mimi nirudie hiyo maisha?
Dependent.
Sisemi mimi naweza kataza mtu kulea mtoto wake, hiyo sijasema, hata sijasema kitu, lakini mimi maisha ya kutegemea mtu ati juu ulinizalisha, right now I know I don't even care who will marry me, but nakonga nimejiekea that responsibility. My son is my responsibility. I don't care how responsible my future husband is.
Even husbands die. Na unalea mtoto.
I don't care.
Ndio nakwambia.
I don't care. The experience yenye nilipata last year, ndirikanaga, nakumbukanga nikishindwa kulipa hao. I wasn't able to pay my rent, and then you tell someone. The worst thing yenye iliniuma kabisa kabisa ni eti alienda mbele ya watu. I remember that time hata tulikuwa na huyu jamaa anaitwa Paul Chege, tulikuwa tumeenda kutembelea Muna. Sa time yenye tulikuwa tunafanya video na Chege. Okay. Ah, no Chege ndinakũgweta, ndũgathiĩ kuga nĩndakũgweta. Unajua kuna mtu nilitajaga kwa video akanitumia mathreat na hata sikuwa nimemtaja kwa vibaya. So tulikuwa kwa studio pahali, mtu akanipigia simu, nikashindwa, hey, huyu jamaa amekuwa mzuri. Akĩnjũria, nĩ ũrĩhĩte rent mweri ũyũ? Mmefanya shopping? E mbere ya andũ. Nĩ mwĩkĩte shopping? Nĩkĩ na kĩ mũtarĩ? Tũgĩtara mbia. Hey, akĩnjĩra sawa, by hwaĩ-inĩ rĩ, nĩngũgũtũmĩra mbia icio ciothe wanjĩra. Hwaĩ-inĩ reke hũrĩire mũndũ thimũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩmũhũrĩra hwaĩ-inĩ rĩ, nĩmatiganire na andũ arĩa. Washaachana na wale watu alikuwa na flows kwao, aonekane ana take care mtoto, ana take care msichana. Eh? Nikampigia simu, wallahi nilikeleleshwa. And unakeleleshwa ukibeg. Ndatũmĩirwo ngiri nyũkwa.
Igĩrĩ.
2,000. Ngĩcoka ngĩrwo Rayo ndangĩrĩa makĩria ma 5,000 mweri. Nĩwanyita? Mi ukiona nafika pahali mtu ananitumia 12,000 namrudishia. Ni juu nilifika pahali I was like, I'm tired. I don't want this. Like, I don't want your help. I didn't have anything that time. Na si eti hata nilikuwa napanga niende nipige story. Mi niliamka asubuhi kama leo ndio niende nifanye story yangu. And I was like, now I'm done, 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 done. Naenda kupeana hii story, nitukanwe social media, watu wanisahau, nifunge YouTube, nifunge Facebook, nianze kuishi maisha ya kawaida kama the rest. I woke up in the morning. Nilipigia Wambui wa Mwangi the same same day yenye nilifikiria kufanya story because I was so done. Judy, let me tell you, there is no worse life than a beggar life. Better ukae ukijua hauna mtu wa kukusaidia. Mi nilikaa hivi nikaambia God, God, I know you know I don't have anything.
Na nilikuwa nirudishe the previous yenye alikuwa amenitumia before hata hiyo mwenye tulikuwa na, mtu mwenye tulikuwa na yeye that time. Yani ni venye tunaweza kuwa na wewe saa hii nikwambia hii fulani amenitumia hii do but nataka kumrudishia. Huyo mtu akaniambia usirudishe. Saa vile sikurudisha, wakaanza kunibody shame online. Unakumbuka wakiwa na huyo demu wakaanza kusema sijui nakuanga mweusi wapi, sijui nakaanga aje.
Ah, ushahongwa.
Yeah, after hiyo sasa, after wameongea hiyo shit online, ndio wakanitumianga hiyo 12,000. Nilikuwa nataka kurudisha, nikaambiwa msirudishe kwanza. Sasa wakanizoea sana. Nikaenda nikaandika ile video ya a video to my baby daddy. Wakanitumia pesa ingine nikarudisha. Hiyo time now I was done, done, done. Na hakuna kitu mbaya kama mtu mwenye amekuwa so patient with you. Akifika pahali akakuwa done, done, done. Nakwambiaga birthday ya mtoto venye mlikuja birthday?
Ah.
Acha tu tupige story. Unakumbuka ulikuja birthday? Nĩndakwĩrire ũrĩa gwathire?
Nilikuja and I was the last one kukuacha hapo. Na still, yeah, huku ni nini, but nilikuwa naona unaangalia simu, nikakuuliza.
Nĩndakwĩrire ũrĩa kũrathiĩ? Eh. Sikukwambia, nimekataa. Yeah. Watu wamekuja, mtu amekuja amefloss na mavideo, akachukua video za mtoto nini nini. Kutoka hapo na ametuambia tuende kwenye tunataka tukule chenye tunataka. Kutoka hapo akakataa kulipa bill. Mi nimebaki hapo na family members, nishamuintroduce, nishaambia kila mtu he's the one paying for everything.
Paying, yeah, na hiyo kitu iliniuma sana. By the way, you are respecting him na una mnini hapa like
I did. I did. I did.
mpaka unajua kuna kazini yangu mmoja mpaka aliniuliza, how come Lucia anampraise?
Mbona Yeah.
Mbona ana praise huyu mwanaume?
Yeah.
Aliniambia anampraise sana, mbona atuambie ati ni yeye analipa bill? Alafu unajua nilikuacha ukinini, una nini hivi? Ni bado huja ana ati bado hujatuma.
Ndekunyire Imagine nginya hakinyite handu hanichukulii simu nona kairitu kau mokite nako riu niko kaneagwo thimu karie naniĩ atangĩkĩaria naniĩ rĩngĩ ndĩkĩrĩ useless ndĩkĩmatwarire birthday na ndingĩhota kũrĩha mbiru bata wakwa nĩ ũrĩkũ?
Rĩu enda gũconorithia.
Rĩu tiage gũconorithie yani mi saa zingine nikĩo thaa ici ndiaragia mimi nitukane nitusi, enda useme Luciana anakaa mafi, enda useme Luciana ako na kijana wa mabati. That is none of my business. I will never turn like this. Like this. You see one thing I told God, God, whatever you know I need, give me. Mi sitakangi hata vitu mingi. I don't even have a big house. I don't even have a big car. I don't have anything. So long as I can put something on the table.
Yeah.
So long as I don't watch my son cry.
Kwanza tebu fanya hesabu kutoka you cut that tie. Mwana mũtwarĩte thibitarĩ maigana? Ryan hajakusumbua.
Maybe homa. Yeah.
Ryan hajakusumbua. I remember mpaka tukikaa na yeye huyo mtoto by then mpaka hiyo hewa it's like ilikuwa inamuaffect.
Okay, I don't want to talk. I don't want, okay. Yeah. Yeah.
Hata nakaa na yeye si nilikuwa nakwambia like siku mbili siku tatu mtoto alikuwa na change.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anaenda na change. Anaingiwa na nini?
Yeah.
Yani like riera rĩkamũthũkĩra.
Yeah.
Yeah. Sasa saa hii arathiĩ agaikara gĩcagi anakaa home.
Okay, I don't want to talk much about mtoto sana.
Ah, hutaongea much about mtoto, but that thing I'm telling you, hiyo kitu uliacha kudepend.
Yeah. Yeah. Hiyo ukikata juu hakuna mvutano.
Yeah, uliacha kudepend.
I think hiyo mvutano when you mnavutiana mtoto, mtoi hafai kuwa kesi.
Ehe. Hey. Yeah.
Mtoi hafai kuwa kesi and you're not supposed to force someone to be in a child's life. If somebody wants to be in your child's life, they will be. Hata kuna siku moja utapata wametuma message wameuliza, najua hutaki kuniongelesha lakini mtoto ako aje? Una get?
Yeah.
That is a concerned someone. You know? Yeah, like for me it's quite a shame. Like sometimes I look at these men and I'm like, do you think child support is, bro? Selfishness. You care so much about yourself. You care so much about fame. Now what people will say out there. This, you see, this kind of people are the ones who sacrifice their families and their children for money.
Kwanza unapata kitu kwanza iliniuma, you find a chance and you are there taking a selfie.
Hawawezi blink twice. Ah.
Just those 5 minutes you have, you take a selfie and you post.
Yeah. Si unaonanga hawa wazee wa Facebook ndivyo wanakuanga.
Eh, si ndio?
Acha mimi hata sitaki.
Na si ah, good. Hiyo mambo
Ya wazee wa Facebook ndivyo wanakuanga. And I'm like, you guys. Ngai aririkane atumia na athuri arĩa mendete single mother tondu.
We are past that.
Ah, bro.
Tumetoka huko.
Kitu tu yenye inafanyanga nikuwe emotional, it is not how I was treated before or what I went through before. It is my son. Like, remembering story ya mtoi wangu na vile amegrow, vile ameweza kufika pahali yako sahii. I just look at that baby and I'm like, this baby is a miracle for me. First of all, I wasn't even supposed to have this baby from the word go. So to me, everything that happens, saa zingine huwa najaribu sana I show that child that I love him. Saa zingine hata naweza enda tu home hivyo tu, nikienda tu mraundi tu, nikifika tu nimchukue tu tutoke tuende, tushinde tu na yeye nikipata chance, because I didn't have so much time last year to show him that I loved him. Naweza kuwa hata tulikuanga na yeye tunafanya nini, but I wasn't at peace to be able to show him that love, to be able to spend time with him. Funny thing, kitu yenye inafanyanga ni realize amechange physically ni kuwatch video za kitambo. Ama nikuje nione mtoi wako mdogo and I'm like, haya, my son aligrow. Like, I still feel saa zingine hadi na feeling I'm supposed to be breastfeeding him.
Unaona katoto like
Yeah, because I don't want him to grow in trauma. I don't want him to akue mkubwa aanze kumisbehave alafu aseme it's because I never had a parent's love. I don't want him to ever feel deficiency ama awahi sikia nilimpeleka kotini kama kesi. Unaimagine ukipeleka mtoi kotini kama kesi?
Aki.
Like, that's why huwa hata najinyima sana. Saa zingine I don't like, saa zingine there are things I pay for out here zenye zinafanyanga nibaki nikijiuliza, why did I pay for that? Sa na feel like you're supposed to save that coin for tomorrow. Juu mimi sifanyiangi hesabu anywhere. I know God will bless me with a husband who is very responsible, who will also take care of every child that I will have bila ubaguzi, but kuna kwanga na hiyo experience umekuwa nayo. Ni Judy thaa ici no ũnjĩre ngũre ngari ndege ndĩna mbeca, nyambĩte ngecũria atĩrĩrĩ, mwana agathiĩ thukuru na kĩ? Tondũ reke ngwĩre, guys, let me tell you, there is God. Kuna God. Kuna God. Ndio maana mi mtu hata aniketishe saa hii chini aniambie, oh, hupendi kusaidia mtu nini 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 nini, mi I don't care. Like, huwa sitaki hiyo kitu like inibebe sana, because I know I have a bigger responsibility. I am my own responsibility. I've gone through it and I know nobody cares out here. Nobody.
Nobody. I'm telling you, nobody.
And nobody was created to rescue you out here. Me, I was in lack. Never told anyone. Nobody cared. Mi napatanga mtu akilia, oh, nilikuwa na shida, hakuna mtu aliniongelesha. It was your responsibility to tell those people that you're suffering. It was your responsibility to ask for that 100, 200. It was your responsibility to wake up and do whatever you are supposed to do. Nobody will come to rescue you. That is what I learned. Na ndo maana nikaweza kupata furaha in my luck. Na ndo maana ikafika pahali hadi money didn't matter anymore.
Actually, you thought it was your last shot. Last shot to shut that Facebook account, to shut that YouTube account. Like it was a shame to you to do that and just disappear in the midst of other people.
Yeah. But I didn't know that was just my beginning, because I don't think I've even started. Sijafika hata quarter ya pahali naweza taka kukua ama pahali I feel God is taking me.
Go prosper.
Lakini sahi niko in love. Hi.
Hey. Hey. Hey, hapo ndo nilikuwa nakuja. Yeah. Machozi imepita na wakati. We are in a new chapter.
Yeah, sahi.
Yes, tell me.
Yeah, me I'm team kuoga na kurudi soko.
Na kurudi soko.
Yeah, there are so many people out here who can love you and love you right.
Na sasa ushaoga na ukarudi soko na ukapatikana.
Na soko ikanikubali.
Now tell me.
Yes.
Tell me from there.
Yeah, life now, life inakuwa easy.
Kijana wa mabati.
Yeah.
Kai.
Yeah.
90K come so serious.
Yeah, mabati megoro gũkĩra material ya nguo.
Good.
Nguo ndĩgagwakĩra nyũmba na mabati no make.
Ibati rĩmwe riumaga atĩa?
Ndiũĩ. Ndiũĩ. Ndiũĩ maumaga atĩa. No nguo ndĩgagwakĩra nyũmba.
Kai.
Ĩni.
Ndĩgaka nyũmba.
Ĩĩ, no mabati no nginya tũgitĩrwo nĩ mabati.
Do that.
Yes.
Good.
Yes, I'm safe and secured.
I'm happy for you.
Yeah, thank you.
Nĩ wega. Nĩ wega nĩ gũka ũguo woka.
Ah, sahii hata ni vitu zingine hata ni umenikumbusha ukafanya hata niongee vitu zingine, which is okay for the sake of a woman who is going through similar.
Nĩ wega. Twĩrĩgaine nawe rĩ. Yeah. Arabu rĩu nĩ ndarigagwo kaũndũ kau ngakwĩrĩra ha. Nona kaũndũ?
Aya, nĩwendaga mũno, nĩagũtura mũno.
Yes. Hey, nĩ kanduraga mũno kaũndũ kau no nginya ingĩakwĩra. Yeah. No rĩu nĩ ndakena tondũ nĩtwakinya harĩa ngwendaga. 90K, what is happening? Nĩ haha ĩ, nĩ harĩa ĩ, nĩ ĩ ha gwetha.
What do you think? Ha, harĩa ha, haha.
Mĩethere nĩ mĩingĩ. Ĩni, gwetha nĩ kũingĩ.
Oh, well,
You are an artist, nĩndĩraiguire baba wanyu agĩkwĩra nĩ you are an artist and artists do many things to earn.
Fafanua.
You see?
Yeah.
And you are an artist, he is an artist.
Yeah.
It might be the chemistry of kutafuta pesa.
Oh, job. Oh, yeah, which is also okay.
Yeah.
Yeah.
So you are multitasking. There is love, there is job.
Something close to that, if I would say.
Something like that.
Yeah, no, close to that. Let me use that language.
Okay.
Yeah, so what do you think?
Okay.
Mbona unauliza? Okay, twambĩrĩrie rĩu. Tiga kũiga moko ũguo ũraiga. Nĩndĩramenya hena kĩndũ ũkũnjĩrĩte. Ndikwenda wĩke atĩ. Yeah, so what do you think? Like,
What I think.
unamjua? Ulikuwa unamjua before?
Namjua.
Ulimjua lini?
Namjua, actually niko na namba yake ya simu. The first time tulikuwa na sikia tulikuwa na yeye. The first time I had an interview. Alikuwa ametoa hii wimbo ya Mele Mele tu Mele Matige.
You know that time he was like 22 years. Ukaona
Sasa hiyo wimbo venye alitoa akaitwa interview.
Yeah.
I don't remember aliitwa wapi. Nikachukua namba yake 'cause niliona ushaiona venye alafu akakuwa napiga gitaa ameekelea hapa juu.
Namba.
And I was like, huyu mũndũ anagũrũkie kĩrĩndĩ, unaweza pata event umuite. So nikachukua na namba ya 90K nikaisave. Like nimekaakaa naona he ile video niĩ ona njĩrire director ndagĩa na kahinda ũmũthĩ no nginya nĩngũthiĩ kũmwĩra ĩĩ nĩndagĩa kahinda ga kũmwĩra nĩanjĩtire interview. Nĩ kana ite waugire ũguo erire director nĩona chance ya gũkwĩra ĩĩ hĩndĩ akwenda akwendire tene.
Ai, ici cirauma kũ?
So nikashindwa like
Anyendire
ĩĩ ngĩcoka ngĩigua rĩu nĩ wahika.
Niĩ ngĩhikio nĩ Naite?
Hapana, ngĩcoka rĩu nĩ naite niĩ naite.
Ah!
Ngĩcoka ngĩigua nĩ wahika. Ĩĩ.
Ngĩigua nĩ kwanyitana hanini.
Ũkĩnyitana ũguo.
Yeah.
No rĩu niĩ ndauga ndigwĩtigĩra.
Chance ĩno ndĩgũthiĩ rĩngĩ.
Ndigũthiĩ.
Yeah. How did you feel about that when you heard that?
I was like, I was like, "Hey, mũcanii ũyũ no ngorwo ũguo ũguo ndatũrĩte ndĩmwendete rĩrĩa ndakoragwo ndabangaga no ngĩe na event fulani ndĩmwĩte na ngona ge kamũndũ kega gatuĩke nĩ gegũka." Like, I think no harĩa tũroranagia na kamũndũ gaka kangĩ gaka maracokire kũruta nyĩmbo nako. Hmm? Ngĩhũrĩra sister yakwa ngĩmũria, "Ai, andũ aya ũramona atĩa?" Akĩnjĩra, "We, niĩ ndĩrarigwo tawe, ndĩrarigwo tawe hĩ gũcoka gũka ũguo nginya no ambia kũinĩrwo." So
Ushaiona nikiimbiwa?
Kĩrĩa rĩ, ngĩkĩigua handũ hau nĩguo hahana rĩ, no tũroranagia ũguo kana nĩ ta ha Eddie.
Eddie nĩ ndũ?
Eddie Gathenge, mũracoka mũraruta rwĩmbo, ndĩrauga ndĩracoka ndĩrarora ndĩrona, ai, this is hii ni mingi uko wapi kũinĩrwo rĩu ningĩ ndĩraigua ndĩ wa mũtumia ũmwe.
Aya. Ah, ehe.
Ndĩ wa mũtumia ũmwe.
Eh.
Nĩ mũmũĩ.
Aha.
Like, yeah. Ĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ gaka kairĩtu kendete maũndũ gũkorwo me chini ya maji mũno. It is good to hear that.
What do you think? Ndĩ mũhiku?
Niĩ wenda kũhika, you have my blessing. You have my blessing as far as I won't cry again.
You cried?
When you cry, I cry.
Okay.
I won't cry again.
Sasa how do I know?
How do you know? Because mi sitasema I'd be cool again.
Tutapiga huyo mwanaume.
Eh, mi siwezi kuwa cool tena.
Wallahi hata mimi nataka timu yenye tunaweza piga mtu akifanya.
Ah. I won't be cool again. Unasikia sasa hiyo ningezuia mambo inakaaje, although sasa nagojea you go ahead. Si uniambie venye unapitia, husemi. You see?
Oh, no hinya mũndũ niĩ no hinya kwaria mũno.
But still, wacha Mungu. Ne, lakini unajua hiyo kitu bado haikuangi mzuri. But tulitoka huko tuko hapa.
Si poa. Eh.
And I think kulingana sidhani nitakuwa ninafurahia hata imba nyimbo za heartbreak tena pia. You know I'm his fan. So I will ask you, you take care of him still because I am his fan.
No, you're supposed to be on my side.
You are my sister. You are my heart. You see, you are my heart.
Yeah, so you're supposed to tell him what not to do to me.
Si nimesema tunaweza piga mtu. We kwani ushiki hiyo?
Eh, itaishia hapo.
Ishi hapo. Oh, sawa.
Hey.
Yeah. I'm happy for you.
But
I'm happy for him.
Yeah. Do you think okay. Okay, let me not.
Do I think
No. Nipe advice. Si andũ mahikĩte na makarũgamia ihiko.
Andũ mahikĩte you have to know, niĩ kĩndũ ingĩkwĩra, no he's hyper. Angĩrakara mũno, angĩkena mũno, nĩkĩ angĩka?
Ndiũĩ korwo nĩũĩ kĩrĩa angĩka angĩrakara mũno.
Okay, kama unaweza control, kama unaweza wewe, huwezi mcontrol yeye. You know that that is his nature. Nĩ ngui ĩ ngũrũ ndĩrutagwo mĩtugo. Rĩu nĩwe ũmenye kana no ũhote gwĩka atĩ ku survive in that environment, ujue venye uta control. Maybe if he'll change on your change, mtu aki expect react in a different way, akiona hufiki hapo, kuna venye hata yeye kama ni wakuchapana hata chapana. You see? So kama hiyo nini itamchange, good for you. You see? Ni vizuri ujue nikifika hapa siwezi mpitisha hapa. Yeah.
Well, so guys, for tonight, achani tuachie hapo.
Yeah.
I told you I want to bring different kinds of content, but also 90 said hi to you, by the way. I told him I'm going to meet you, but I didn't tell him you're his fan. Yeah, no nginya ngiakinyia ngeithi.